نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم.
Wali njoo kaya. Na mpe mkono. Si ndo baba mzazi, si ndio? Hakuna mshikeli. Mwite jina Idi Hussein. Ha? Si Idi Hussein Maulid, ndio. Idi Hussein Maulid, mwite jina.
Idi Hussein Maulidi,
Naam, rabbaik.
Nimekuozesha
nimekuozesha
binti yangu kadiria
binti yangu Maimuna binti Ali kwa mahali mliyokubaliana.
kwa mahali uliyokubali. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Naam.
Naam, nimekubali kumwoa Maimuna binti Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Al-Fatiha. Naam. Nadhani swala la ndoa lishakwisha. Yaani hapo tushamaliza. Ndoa haina mambo mengi. Tulichokuwa tunakisubiri ndio hiki. Lakini nimefanya hivi kwa kutoa fikra mgando kwa watu wengi. Kwanza baada ya bwana kashaozeshwa, kinachofuata ni sisi kumpa mkono, sio yeye anyanyuke kutupa mkono sisi. Huo ndio utaratibu wa Uislamu. Lakini pia wakati tunampa mkono tunamwombea na dua kwenye ndoa yake. Lakini nimefanya hivi sikuleta takriri, kwa sababu wengi tumezoea kuwa ndoa ili isihi na kufungisha lazima urudie mara kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo si lazima mara tatu, mara moja inafaa. Lakini pia nimefanya hivi, wengi huwa sijui nime nina nini, maneno mengi, ukifanya hivi hivi. Niwaambieni, siyaghul uqud, sigha za mikataba, vyovyote utakavyotamka ni katika mas'alatu al-inshaiya. Mas'alatu al-inshaiya utakavyotamka imeshatuka hiyo, sio habaria. Katika dini yetu ya Kiislamu, katika mifumo ya kisheria kuna habari na kuna inshaia. Mas'ala inshaia hayana nime nana, ukitamka khalasi. Nimefanya hivi ili liwe ni somo kwetu. Kwa hiyo tubebe kuwa kutamka mara tatu sio wajibu, bali lazima ni atalafudhu. Kama shekhe wetu alivyotangulia kusema, neno nikaha lina maana zaidi ya tatu katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Ukija kwenye sheria inakuwa ni kalmatul mujmalia. Sasa ili uende Kuna mengi katika neno annikaha kwenye ndoa. Tusibaki kwenye fikra mgando za kuwa lazima kadha wa kadha wa kadha. Nadhani tumeelewana kwa utangulizi huo, kwa sababu tunatakiwa tumpe bwana harusi mkono. Hapa tulipo tuna mashehe wengi. Tuna shekhe wetu Shekhe Riko kama Othmani Maiko ana machache kidogo ya kuzungumza na sisi, lakini mimi kama kaka wa muoaji Swalehe nina yangu ya kuzungumza kidogo kabla ya Sheikh Othmani Maiko kuzungumza. Taarifu iliyotangulia kuwa bwana huyu ni mke wangapi? Wanne. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mashaallah, barakallahu fik. Lakini mimi niseme hivi kwenye yangu machache, kuoa kuna wakati inakuwa ni lazima kuoa. Kuoa kuna wakati inakuwa ni haramu kuoa. Nisikilize vizuri. Kuoa kuna wakati inakuwa ni sunna, kuoa kuna wakati inakuwa ni mubaha, kuoa kuna wakati inakuwa ni karaha. Katika swala la kuoa, haki za mume kwa mke zipo ngapi? Zipo 57. Haki za mume kwa mke zipo 57. Na haki za mke kwa mume zipo 24. Na kila yote ana dalili zake. Niseme moja tu katika upande wa muoaji. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kule, anasema ittaqullaha fin nisai fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa.